Nina kila sababu siku ya leo tena kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umakini walio nao kwa ajili yetu. Kama mnakumbuka, kipindi cha nyuma nilizungumzia habari ya waraka wa maaskofu wa KKKT. Waraka huu niliufafanua ya kwamba ni waraka ambao ulikusudia ili kuleta vurugu na kuondoa amani kwenye nchi yetu. Waraka huu niliuzungumzia. Ninashukuru serikali imeweza kusikia kilio changu, mahubiri yangu kwa habari ya waraka. Serikali ya watikisa maaskofu wa KKKT ni kwa ajili ya ule waraka. Ule waraka mimi nilisema hivi, haukuwa waraka wenye amani. Kama uliusoma, ulikuwa ni waraka ambao una matatizo, ulikusudia kuondoa amani ya nchi yetu. Ule waraka ambao uliandikwa na maaskofu 27 haukuwa waraka wa amani. Huo waraka haukuwa wa amani, ulikusudia mabaya kwa ajili ya nchi yetu. Ndipo Mungu akasema pamoja na mimi ya kwamba pia nimfate askofu mkuu wa KKKT. Nilimfuata Shoo, Askofu Shoo, nikamfuata ofisini kwake, lakini akanifukuza. Ukweli ni mmoja, wapendwa, Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, lakini hauwezi ukaanzisha utaratibu ukaweka uharaka wa kuondoa amani ya nchi yetu. Naishukuru sana serikali, na mimi naiomba serikali ikiwezekana isimamishe usajili wa huduma yao, au kanisa iwaondoe watu wao, kwa sababu wameleta mambo yasiyofaa, lengo lao sio zuri, wanahitaji kuondoa amani ya nchi yetu, lakini hawawezi kwa jina la Yesu. Waraka huu, waraka wa KKKT haukuwa waraka wa amani, ulikuwa ni waraka uliojaa uharibifu, ulijaa uchochezi, ulijaa uharibifu, ulikusudia kuondoa amani ya Tanzania. Waraka ule wa KKKT haukuwa mzuri. Ule waraka wa maaskofu wa KKKT haukuwa mzuri, ulikuwa umebeba chuki, ulibeba uchochezi, ulibeba mambo yasiyofaa. Ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu mwenye uelewa lazima ataipongeza serikali, lazima ataipongeza, lazima na Watanzania kwa pamoja kuipongeza serikali kwa kuchukua hatua ya kuwakemea maaskofu wa KKKT. Lazima, huu si wakati, lazima Tanzania inajengwa kwa misingi ya amani. Tanzania inajengwa kwa msingi ya amani. Haiwezekani ule waraka wa KKKT haukuwa mzuri, ulijaa uchochezi, ulikuwa na chuki na fitina. Kwa lazima watu muamini. Serikali yetu kweli nimeshukuru, imewapa siku 10 ili kuweza kuomba msamaha, na mimi naiomba serikali ikiwezekana itoe adhabu kubwa kwa kanisa la KKKT. Ule waraka ni mbovu, si waraka mzuri, umejaa matatizo, chuki, umejaa uhasama. Watumishi wa Mungu, Mungu kutuma kutafuta amani kwa watu wote, kutafuta amani kwa watu wote, lakini sio kuweka chuki, kuweka fitina. Mungu anahitaji tuweke amani, nchi yetu inahitaji amani. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hili jambo lazima mlielewe. Amani ni jambo la msingi. Kwa kweli Mungu aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua hii. Lazima nchi iwe na nidhamu, lazima viongozi wa dini wawe na nidhamu kwa kuheshimu sheria za nchi.
Lazima amani ni ya msingi, amani ni ya msingi. Laiti kama ule waraka mngeusoma, haukuwa na malengo mazuri hata kidogo. Ulijaza mambo yasiyofaa, ulikusudia mambo maovu, haukuwa na amani wala utulivu kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi, na lazima ukijua Tanzania nchi yako yenye amani, ombea nchi yako, ombea serikali, maana viongozi wa serikali wana kazi kubwa sana. Unapoiombea nchi, nchi inastawi. Kwa maombi yako, upendo, amani, utulivu unaendelea. Kwa kweli swala hili serikali kuchukua hatua ni jambo jema. Mungu aibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana wapendwa, neema ya Bwana iwe pamoja nami.